Chai.
Hapana, huwa sinywi chai asubuhi na mapema kiasi hiki. Nitakunywa ofisini, okay? Kazi njema. Haya. Linda, mama yako yuko wapi?
Hata mimi sijamuona, ndio kwanza natokea ndani naelekea shule. Shikamoo daddy.
Marhaba.
Yaani leo umeweza kuniuliza maswali asubuhi asubuhi mpaka nimesahau kwangu.
Shikamoo. Marhaba.
Daddy.
Ya.
Samahani. Na kitu nataka nikuulize.
Kitu gani?
Daddy, kuna kitu kinaendelea katika hii familia. Na hicho kitu sio kizuri. Yaani sio kizuri kabisa.
Linda, nenda shule. Haya mambo niachie mimi.
Daddy, ni kuhusu mama. Yaani siku mbili hizi she's not okay. Yaani amebadilika sana.
Wewe jukumu lako ni kusoma kwa bidii sana. Mambo ya ustawi wa familia niachie mimi, ni jukumu langu na nitashughulikia ipasavyo.
Lakini daddy, Malu.
Linda, naona ulikuwa unabadilishana mawazo na baba. Uko tayari kwenda shule?
Ya, niko tayari. Gari iko wapi?
Gari ameondoka nayo mama. Linda.
Charles. Mambo vipi?
Ah, poa kaka. Shwari. Bomba.
Salama kabisa.
Furahi kukuona.
Mhm.
Karibu, karibu sana kazini.
Habari za kazi Lucy?
Safi tu bosi.
Mm. Sasa jana sikukuona kabisa nyumbani au nirudi mida imekwenda?
Ah, hapana, sikurudi nyumbani. Si unajua asili inavyong'ang'ania.
Mm.
Usipime mzee.
Lakini sawa, ni kitu cha kawaida.
Ah, nilienjoy sana.
Baadaye nakuhitaji ofisini kwa mazungumzo kidogo.
Ah, okay. Poa, nakuja.
Haya.
Asante.
Kwa hiyo baada ya kumbana sana, akaniambia kila kitu. Sasa kinachotakiwa ni mimi nifike pale alipo yeye. Nikifanikiwa kufika pale alipo yeye, huwezi ukaamini, Brighton atakuwa hana uwezo wa kumiliki hata kijiko cha ile familia.
Pamoja na hiyo mama, haipaswi wewe ukae chini na kusubiria bahati iondoke. Unaona, hii ni sawa sana kuketi chini ya mwembe ukisubiria embe lidondoke, na wakati wenzako wanakuja wanapanda juu ya mti na kuangua maembe zao yanaondoka zao.
Ni kweli unavyosema. Unajua mimi kila siku huwa namwambia Charles, unajua Asteria ni mwanamke mwenye akili sana. Yaani kukukosa wewe ni sawa sana kuchukua almasi kuitia katika shimo. Unajua wewe ni zaidi ya mwanamke. Yaani mimi nakutegemea kwa mambo mengi sana. Sasa pamoja nayo Asteria, wewe unafikiri kwamba labda kitu gani sasa kifanyike ili kunisaidia kwa hilo?
Mama, kumbuka kwamba Brighton ana akili sana, kasoma huyu.
Nafahamu sana.
Unataka kuniambia kwamba mpaka sasa hivi hana plani yote katika kichwa chake? Haiwezekani. Unaona, kwa hiyo inabidi hapa tupange njia ya kukufanya wewe uwe katika mazingira mazuri ya ufanisi wa jambo hili.
Sawa, sasa unajua Waswahili wanasema vipi? Anayetambua ndwele ndiye mganga.
Kweli
Sasa wewe umeshayaona haya matatizo yote. Labda unaweza kuniambia kwamba kitu gani sasa tufanye ili tufanikishe tu vile ambavyo mimi ninavyotaka kwenye familia yangu.
kukushauri sio tatizo, ila hapa inabidi tuwe tuna mbinu ambayo itahitaji uwe na moyo zaidi ya mmoja.
Sawa, bado mimi nahitaji msaada wako wa mawazo lakini.
Hapa sasa inabidi tupange mbinu ambayo itamfanya Mr. Gondwe akupe nafasi hii bila kinyongo chochote.
Sawa, mimi hilo nalikubali, lakini sasa hiyo mbinu itakayotumika mpaka Mr. Gondo akanikabidhi mimi kila kitu ni mbinu ipi?
Niachie mimi, nitalifanyia kazi. Si unajua ni lazima nitafanya kazi.
Asteria, nimeshakwambia kwamba unatakiwa uwe mvumilivu na pia uwe makini katika matumizi yako. Mambo yamebadilika hapa ofisini, sio kama zamani. Yamebadilika, mabadiliko makubwa, na bado kuna mabadiliko yanakuja kila siku. Juzi juzi tu hapa nimekupa milioni 2. Umefanya nazo nini? Umeshazimaliza sasa hivi, si ndio?
Charles, nimeshakwambia mara nyingi tu kwamba kuwa na mwanamke mzuri kunahitaji gharama kubwa. Sawa? Huwezi ukanipa mimi 500,000 kwa wiki. Huwezi. How will I survive? Eh? No, siwezi. Mimi na matumizi mengi, sawa? You must be joking. You know what? At least ungesema milioni 1 Kwa wiki ningekuelewa, but not 500,000.
Penzi.
Charles, nakuhitaji ofisini kwangu mara moja. Fanya chapa.
Excuse me.
Charles, unaweza ukaniambia hizi pesa zimetumikaje?
Nilizitumia kwa matumizi yangu binafsi. Nilikuwa na shida nazo.
What?
Yeah. Nilikuwa na shida na pesa.
Charles, pesa hizi tuliidhinisha kwa ajili ya matumizi muhimu ya ofisi. Unasema umetumia kwa matumizi yako binafsi? Charles, kwa mtindo huu kweli tutaendesha ofisi? Tutaiendesha hii kampuni? Yaani pesa yote hiyo, kiwango chote umetumia kwa ajili ya matumizi yako binafsi? Charles. Anyway, pesa hii nitatoa, nitairudishia kutoka katika akaunti yangu. Ila nataka iwe mwisho. Tafadhali Charles, tunapoidhinisha pesa kwa ajili ya matumizi muhimu ya ofisi, acha iende hivyo hivyo.
Sawa.
Sawa? Charles, zingatia haya.
Nimekuelewa. Siku njema.
Vipi babe? Are you okay?
Ah, usijali, kazi ya kiofisi tu. Ulikuwa unahitaji shilingi ngapi?
Kiasi chochote tu.
Okay, listen. Unajua sitaki kuwa nakuuzi kila mara. Twende benki kukupa pesa. Twende.
Unajua ninapopika mara nyingi huwa najihisi kama kweli niko nyumbani. Yaani inanikumbusha najihisi kweli niko nyumbani.
Okay. Wow, vizuri. Kwa hiyo unamaanisha ukioa itakuwa hivyo hivyo?
Nikwambie kitu mdogo wangu.
Ndio.
Mimi mwanamke atakayebahatika kuolewa na mimi atakuwa amepata mwanamume, yaani naweza kusema anaweza kama amepata mume kwa lugha nyingine kabisa. Si unajua unaona mapishi nayo yanakukumbusha. Njoo tizame.
Hakuna.
Sasa tazama mezani.
Mimi kazi yangu kuosha vyombo tu basi. Okay.
We, nyanya zile nyanya za kachumbari umekatakata?
Yeah. Hizi hapa ndo nataka nikate mimi.
Hebu leta.
Nitakata baadaye, malizia kwanza kupika. Nishaziosha kila kitu.
Asteria.
Brighton?
How are you?
I'm good. How are you?
I'm fine.
Okay.
How do you feel to be a part of this family?
Wow. You're asking me such a question. I feel great. I feel very good. Why do you ask?
Nothing. Listen, you beautiful, beautiful liar. Why have you chosen to drop tears in this family?
I don't get you. I don't get what you mean. Yeah.
You don't get what I mean?
Yeah.
Asteria, AKA Joyce Damien.
Brighton, please. Please don't use that name on me. Please.
Okay. Don't mind. Hata hivyo, kuna jambo ningependa kukuuliza kidogo.
Sawa, endelea.
Ila nisingependa liwe hapa nyumbani au ofisini. Sio tunaweza tukatoka somewhere.
Come on, Brighton. Tuko nyumbani bwana. Sisi ndio vidume hapa. Ongea.
Okay. Japo jambo lenyewe ni more personal, lakini mimi kama kaka yako nina haki ya kukuuliza. Ni kuhusu girlfriend wako Asteria.
Okay.
Sijui Una mpango gani naye?
Kuwa mke na mume, kwa nini?
Ah, that's nice. Quite good indeed. Huh? Swala la kuwa mke na mume ni jambo zuri sana. Ila Charles, sijui umepata muda wa kumsoma ama kwa lugha nyingine naweza kuuliza ni muda gani tangu umekuwa naye?
Brighton. Sijui kwa nini unauliza maswali yote haya, lakini kwa sababu ni kakangu nitakuheshimu, nitakujibu. Mimi na Asteria hatujuana kwa muda mrefu. Hata hivyo, kumjua mtu muda mrefu sio kigezo cha kuishi cha kuwa na uhakika kwamba unaweza kuishi naye kwa milele. Kwa hiyo sio ni issue.
Ni kweli unachozungumza Charles.
Ndio.
Lakini Charles,
Yeah.
Asteria ni mwanamke mrembo sana, mzuri, anayemvutia kila mwanaume kokote pale anakopita.
Najua. Nalifahamu hilo, nalijua.
Wewe unadhani utakuwa na amani ukiishi naye kama mke na mume?
Unamaanisha nini na hilo?
Ah, namaanisha hivi, Asteria kweli ni chaguo lako?
Ndio.
Eh? Ah, sawa. Maana sasa hivi umeshakuwa ni kijana ambaye unastahili kuwa na mpenzi. Unastahili kuwa na mpenzi. Lakini sikiliza Charles, usijaribu kutembea usiku katika miba uliyoona mchana. Utakuwa mjinga wa millennium. Sawa bwana mdogo. Bwana mdogo. Kwa sababu wahenga huwa wanasema lisemwalo lipo kama alipo liko nyuma laja, lakini kutokana na muda. Joyce Daniel kama sijakosea.
Asteria,
Yeah.
nataka unieleze kinachoendelea kati yako na Brighton.
Unanitania au uko serious?
Unajua kabisa mimi sitaki utani. Nataka unielezee kwa ufasaha nini kinachoendelea kati yenu.
Bado nakushangaa na sielewi kinachoendelea.
Auelewe ninachomaanisha? Unanifanya mibwege. Pale mgawani nilipotoka tu na kurudi, nikakuta kwenye mazingira ya kufahamiana, alafu mkaanza kuisharisha. Eh? Isitoshe leo hii Brighton kaanza kundiscourage juu ya uhusiano wangu na wewe. Nini kinachoendelea kati yenu?
Joyce kama nitakuwa sijakosea. Joyce Daniel kama sijakosea.
Basi punguza mwaka.
Hey. Ngewa, nieleze kinachoendelea sasa hivi.
Ni kweli kuna kitu ambacho kinaendelea.
Unasemaje?
Mimi ndio maana nilikuwa hata sitaki kukuambia kwa sababu ona sasa unapokuwa na hasira. Mimi nilishindwa kukuambia kwa sababu nilikuwa nadhani nitawagombanisha na nyie ni ndugu. Ni kweli Brighton ananitaka. Kuna rafiki yangu aliyenitambulisha kwake mwaka jana Juzi, one of the two, sina uhakika. Yeye nadhani alikuwepo yuko likizo, lakini mimi sikumkubalia, nikamkataa, na kipindi hicho hata nilikuwa sijui kwamba nyie ni ndugu.
Sawa, nimekusikia lakini hujanieleza kinachoendelea kati yenu. Hebu nieleze bwana.
Basi ndo bado naendelea jamani.
Sasa basi nieleze, sio nakatakata.
Jana tulipokuwa tuko pale mgahawani, wakati wewe umeenda msalani, huku nyuma aliniambia kwamba kwa kuwa nilimkataa na kukubali kuwa na wewe, basi atafanya juu chini avunje uhusiano wetu kwa kutumia gharama yoyote ile, labda nimkubali yeye.
Ah, jamani jamani. Kama kuongea tutaongea siku nyingine, huu ni muda wa kazi. You have to go.
Okay, sikia, listen.
Ha?
Wewe nenda na nini? Naomba unipe dakika mbili tuende mtawalani huko.
Wewe nako nayo maneno yako ya kindani ndani, si useme tu washroom au chooni tujue moja.
Penzi, nenda kuwatembelea wazee bwana, nakuja.
Akazidi kuongea na alisema kwamba kwa sasa yeye ndo bosi na mwenye pesa kukuzidi wewe, kwa hiyo kumkatalia yeye ni kama kazi bure tu.
Akasema yote. Hivi anajua una thamani gani kwangu? Eh? Ooh, Brighton, Brighton, Brighton. Nitafanya lolote. Muoneshe mimi ni nani.
Thank you. I did it.
Mimi natoka kidogo. Kama kuna mtu yoyote atakuja hapa anaweza kunisubiri, maana sitakawia kurudi.
Kwani unakwenda wapi?
Naenda kumuona jamaa mmoja. Tulikuwa na kikao cha biashara wiki ijayo. Hivi nataka niende nimueleze sitafika, nitawakilishwa na mwanangu.
Sawa. Kazi njema.
Okay.
Ameshatoka. Sasa hivi. Okay, sawa.
Mama, sasa hivi nishaanza kuelewa unachomaanisha kuhusu uamuzi wa baba.
Kwani kuna nini kimetokea?
Kuna mengi yametokea mama, mengi. Na sasa namchukia Brighton kuzidi kiasi. Nitafanya kila ninachoweza kumshikisha adabu kwa kilichonifanyia mimi.
Hebu basi kaa chini kwanza uniambie vizuri, Charles.
Mama, sikia, nitakalomfanya utaelewa ninachomaanisha. Subiri.
Yes. Finally. Finally. Thank you, God. Thank you, God.
Over there. Carlos, would you be kind and offer Mr.
Yes, sir.
Gondo a cup of coffee?
Yes, sir.
Take him away. Charles mdogo wangu, toka baba alipofariki, mimi na wewe ndio wanaume tuliobaki.
Wawili tu. Linda mdogo wetu bado mdogo. Kwa hiyo yatupasa kuhakikisha tunasimamia vizuri masuala yote ya kifamilia na hata kampuni pia. Kwa hiyo Charles, mdogo wangu, please let's come together. Just let's come together in a very close look. Nadhani utakuwa umenielewa.
Kwani unaonaje?
Charles, swala sio kwamba mimi naonaje. Swala la msingi ni kuhakikisha tunasimamia vizuri na mambo yanaenda sawa, ili kusudi hapo mbeleni tusipate madhara. Tazama, baba alipofariki, mama alikuteua wewe kuwa mwenyekiti na mimi akaniweka kuwa chini yako. Lakini katika kipindi hiki kifupi, Charles, mambo hayaendi sawa. Kwa nini tusirekebishe hapa? Kwa nini?
Unanipotezea muda wangu.
Charles. Charles.
Mama! Hodi! Mama! Mama! Kumbe uko huku. Kulikoni leo napika?
Mwenzangu.
Mwa, mwa, mwa.
Mambo.
Vipi?
Safi yangu.
Mbona kwani Tabu yuko wapi?
Tabu nimeshamtimua ndugu yangu siku nyingi. Yaani hii nyumba Tabu haifai na wala hawezi kukaa.
Basi leo ndo umeamua kupika mwenyewe. Basi acha mama nikusaidie.
Hapana bwana, wala usijali. Mimi basi.
Acha nikusaidie bwana. Nikusaidie kupika.
Hamna neno bwana, tupika nini utapika baadaye.
Kweli eh?
Kwani kwanza twende tukaongee.
Aya basi twende tukaongee.
Si unajua mimi nikikuona wewe tu najua Dar es Salaam yote iko ndani.
Bwana mdogo. Chazi. We Chazi we. Chazi yule atakuwa ameenda kazini. Atakuwa ofisini. Yeah. Na Linda. Linda. Na juma ngapi? Linda atakuwa shuleni. Atakuwa shuleni. Tabu, niletee maji ya kunywa. Tabu. We Tabu we. Msichana huyu. Tabu. Tabu. Sasa hakuna mtu. Huyu Tabu huyu atakuwa ameenda kwao. Lakini nyumbani hakuna kwao. Huyu anapenda sana kuzurura huyu. Anapenda sana kuzurura. Utulie nyumbani, msichana wa kazi. Utulie ukafanya kazi. Kila siku wewe kiguna njia. Yaani wewe kuzurura kwako hakuna likizo. Ah. Ndani ya nyumba umekuwa Tabu Tabu kama jina lako. Tabu. Halo. Halo. Wewe nani? Wewe nani? Wewe Linda. Linda.
Kikao cha leo sio cha kutathmini au kubonga bongo kwa ajili ya kampuni ya Gold Investment, bali ni kutangaza mabadiliko ya uongozi wa kampuni. Mabadiliko haya nitakayotangaza yataanza mara moja kuanzia sasa. Katika mabadiliko haya yanatangaza rasmi kumwondoa Brighton Gondo katika orodha ya uongozi ya kampuni. Kwa kuwa sasa hivi hali yake Brighton ya kiafya haimruhusu kuendelea na wadhifa wake, na nafasi yake itapatiwa mtu wa kuiziba ambaye nitatangaza baada ya muda. Mbali na nafasi hiyo, nafasi ya meneja mkuu ambayo nilikuwa nayo mimi itakuwa chini ya mwajiriwa mpya pale, ambaye pia atashika nafasi ya Brighton katika bodi, naye anaitwa Astera Dan. Nadhani kwa kuwa kikao hichi sio cha mjadala, basi sitegemei maswali wala maoni yoyote kutoka kwenu, na ninaomba maamuzi haya yaanze kufanya kazi mara moja. Asanteni na mchana mwema. Sweetheart, twende nikakuonyesha ofisi yako.